Ni vizuri, kifo hakina msanii, kifo hakina star. Na popote mtu unapokuwa unapata muda wa kuhudhuria kwa kumuaga mwenzio, kuomboleza popote pale unafanya. Yeah, nafikiri wengine ambao hawajapata muda ni unakuta tunawawakilisha. Yeah, kwa hiyo huwezi kuongelea sana mambo ya msiba kwa sababu mtu unapopata muda of course kuomboleza ni kitu kizuri. Tunasindikizana, njia yetu ni moja, hivyo. Yeah.
Ni kweli mna umoja wa wasanii ambao ikitokea matatizo kabla ya kifo, hatupangii labda watu waweze kufa, lakini inawezekana labda mkawa mna umoja wenu mtu kabla ya kifo, kipindi anapitia labda maradhi, mkawa mna umoja wenu ambao mnasaidia, au unatokeaga pale endapo mtu akifika katika hali mbaya?
Sasa no, hii sasa inabidi tuongee na Mwana FA vizuri, mheshimiwa wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua tasnia vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Isitokee tena kwamba anaumwa msanii alafu ikatokea vitu vya kuchangishana.
Yeah, sure.
Yeah. Itokee kuwe na kitu fulani hivi ambacho kinaweza kutusaidia na kuweza kuficha aibu zetu. Kama ni bima, tutaingia mkataba na bima kwa sisi wasanii wakubwa, kwa sababu unajua tuna majina makubwa, lakini uwezo wetu sisi sio hivyo kama majina yetu.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kweli.
Kwa hiyo inapotakiwa tusaidike, tusaidike tu, umeelewa? Yeah, inapotokea tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiane wote. Umeona, kwa sababu maradhi yanapotokea yanatokea ghafla. Alafu unakuta mtu pia sio kwamba huna hela, unayo lakini umekabwa, yani yamekuzidia.
Kweli. Kweli.
Umeona, kama hivyo 700,000 pa day kwa Tanzania ni hela kubwa jamani. Yeah, so nafikiri hivyo. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea labda ile situation ya watu kuanza kuchangiana, inakuwa ni taswira mbaya au ni ya kawaida?
Sio taswira mbaya, kwani kuwa msanii ni nini? Sisi hizo mbango unaweza kukuta hauna pesa. Kwa hiyo kuwa msanii sio kwamba jamani ndo tunakuwa tuna pesa. Hapana, kuna muda sometimes vitu kama vitu vinakwama, vitu vya kuumwa vinatokea, na ndio maana tunaposikia kuchangishana tunachanga.
Mambo yamekwama.
Mimi binafsi yangu niko kipaumbele sana. Kwanza nikisikia na posti wa kwanza. Umenielewa, ili mwenzangu aweze kusaidika. Umeona? Kwa hiyo uwaga tu mimi siwezi kujudge. Kikubwa tutaongea na waziri na msaidizi wa waziri, tuongee tunaliwekaje hili.
Sawa.
Yani at least kuwe na mfuko fulani hivi, umeona? Yeah.
Kwa wasanii kuweza kusaidizana.
Na wasanii watu wengi wana shida, lakini inaonekana kwa wasanii kwa sababu ni wasanii. You understand? Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kuliweka tu kiuongozi na wateuliwe watu kwa ajili ya hii sekta ya kusaidia watu ambao ikitokea dharura na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kusevu na tukumbuke pia kuweka misingi mingine. Ukikwama kwenye sanaa unakuwa una tobo lingine. Tusiogope wasanii, tusiogope kufanya vitu.
Sure.
Yani kama unauza nyanya we uza, madera uza. Yani tusiogope kuwekeza kwenye issue nyingine kwamba utaonekana we star. Mimi mwanangu ikitokea hapa sasa hivi naambiwa bwana we, sasa hivi kunatakiwa kuna maandazi unatakiwa upeleke, sijui upeleke kampuni gani sijui na nini na nini. Mimi naweka magoli hapo, napika maandazi fresh. Sinaga noma kabisa katika kutafuta mbanga.
Kwa wale la mwisho, wale ambao walikuwa wanatoa taswira mbaya kusema kuchangiwa ni vibaya, unawaambia nini hapo sasa?
Tukaomboleza.
Kuchangiana.
Kwanza wanaosema hivyo hata wachangage hata shilingi 1000 unajua.
Okay.
Kwa hiyo tuwaombee tu huruma na tuwape, yani Mungu awape hekima basi. Yeah. Kuchangia tutachangia na tutaendelea kuchangia na tutachangiwa, tutachangishana hivyo hivyo. Haya ndio maisha yetu wa Tanzania. Hatuna pesa jamani, majina ni makubwa.
Sawa.
Msichukulie kwamba sijui majina ndio hivyo mnafikiri tuna hela, hapana. Tuweza kujikomboa ni wachache.
Sawa.
Yes.
Sawa.
Asante sana.
Thank you. Asante.
Asanteni na hongereni sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii.
Asanteni pia na nyie kwa kuweza kufika kwa sababu msiba ni wa kwetu wote. Yeah.
Okay. Nini kimesababisha wasanii kuwa na mwamko mkubwa wa kuja kumuaga Haitham namna hii?
Oh, kwa sababu kifo kiko kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo kama ambavyo leo hii tumekuwa wengi tumesogea kwa ajili ya Haitham, kuna siku tutasogea kwa ajili ya mtu mwingine pia. Kwa hiyo ni jambo ni kanuni ya maisha, yani kama ambavyo imetokea kwake inaweza kutokea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunakuja kwa wingi kwake kwa ajili ya kukumbushana ndo namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Linapomkuta mwenzetu tunasogea, likitokea kwa mwingine hivyo hivyo, na kuna siku linaweza likatokea kati ya mmoja wetu hapa na watu wakatoka wakasogea Kama ambavyo tumefanya hapa.
Okay, just speak about kile kinachoendelea mitandaoni baada ya Haitham kugundulika kwamba anaumwa. Wasanii mlijitolea sana kumposti kwa kuomba msaada kwa watu mbalimbali. Kuna comment za baadhi ya watu huko mitandaoni walikuwa wanajadili, wanasema mbona kuna wasanii wengi wa Bongo Flava ambao wanajinadi sana mitandaoni kwamba wana pesa lakini inatokea issue ya rafiki yao au msanii mwenzao, kuliko wamchangishie wao wanalilia hadi serikalini. Hichi kitu kwa baadhi ya mashabiki walikuwa wana doubt sana. Unadhani kipi ambacho unaweza kuambia wale watu ambao walikuwa na maoni hayo mitandaoni?
Oh, kwa dunia tuliopo sasa ni ngumu kuzuia watu kusema kile ambacho wanaona kinafaa, lakini kwa sababu ya kumheshimu marehemu, mbali na hao watu ambao wamekuwa na hizo comments ambazo zinaonekana ziko negative, wapo ambao walikuwa na comments ambazo ziko positive. Kwa hiyo nafikiri tungedeal na hao ambao wamecomment positive kwenye situation ya kuanzia kuugua kwake mpaka kufariki, kuliko kudeal na watu ambao wamefanya yale ambayo yasiyofaa, kwa sababu wakati mwingine itakuwa hatuwaheshimu wale watu wenye mawazo mazuri kwenye jamii, na muda wote tunaamua kujadili wenye mawazo mabaya. Yeah.
Labda tuende kwa Lukamba. Lukamba, kipi kitakufanya kumkumbuka sana Haitham?
Haitham ni mwanamuziki. Mwanamuziki ni mtu ambaye alikuwa social na kila mtu. So mpaka unaona watu wote wamekuja hapa, kaka zetu wamekuja hapa ni kwa ajili ya yeye. Aliishi na watu vizuri. Umeelewa? Aliishi na watu vizuri. Kwa na labda nichangie kitu kimoja kwenye swala la kusema kwamba kutoa mchango hapo. Unajua swala limewekwa kila mtu achangie. Umeelewa? Haimaanishi kwamba wewe ukiwa tajiri. Ndio maana nasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Umeelewa? Kunaweza kuwa na matajiri na pia wasione umuhimu wote. Umeelewa? So popote pale ambapo kwa yoyote yule ambaye alichangia mpaka sasa hivi, kuna watu wengine walikuwa wanajua ni utani. Unaelewa? Kuna vitu ni vya hivi, ni vitu vya serious. Alafu jamani, tufanyeni vitu, ngoja kitu kingine. Tumwache kwanza, tuzike kwanza. Tuzike, au sio? Haya mambo sijui kuna hiki, mara sijui kuna hiki, mara sijui kuna hiki, mara kuna hiki. Kumdhihaki marehemu sio jambo jema. Umeelewa? Tuache hivi, tuache maneno maneno, sawa? Wewe kama unajiona wewe ni mwema sana kwenye maisha yako, baki na wema wako. Umeelewa? Baki na wema wako, siacha sisi tumsindikize ndugu yetu, tumzike vizuri. Na nadhani ni kila kulu nafsi dhalikal maut, yani kila nafsi itaonja mauti. Kwa tupo hapa wote leo tunazungumza hapa, leo tunampeleka ndugu yetu, kesho kutwa utasikia Lukamba naye kavuta. Hiyo ni jambo la kawaida sana. Tuacheni maneno maneno. Kama wewe ulikuwa na uwezo wa kusaidia, saidia, kama uwezi, nenda.
Okay.
Yani
Kwa upande wa wanamuziki labda tumemsikiliza Lukamba pamoja na Maarifa. Hapa kuna upande wa wachekeshaji pia, yupo hapa mkali wenu. Labda mkali, tusikie neno lako pia kama mmoja kati ya wanamuziki wa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.